Kwa hiyo nyie hamna tatizo na serikali.
Hatuna tatizo na serikali mheshimiwa.
Eh?
Hatuna tatizo na serikali mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amelipa fedha bilioni 11.5 kwa maana kwamba wananchi wa eneo hili ni eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Eneo hili lina hati ya serikali. Kwa hiyo sasa linatakiwa kuendelezwa kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akatumia utu, huruma, ubinadamu na kila kitu kuhakikisha kwamba anawalipa wananchi ambao wamevamia kwenye hili eneo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, nataka niwaambie tumelipa fedha fidia, na wakati wanafanya tathmini walikuwa watu wa Wizara ya Ardhi, walikuwa wa mkoani, walikuwa na watu wa ofisi ya mkuu wa wilaya hapa, na kila mmoja alikuwa anasimama na kupigwa picha. Na sasa process DM mkurugenzi, process ya kulipa inaendelea.
Inaendelea.
Kama hawa kanisa jana hela zimeingia, tuhakikishe na hao wengine kabla hatujakwenda kuondoa hawajaondolewa, muhakikishe wamepokea pesa kwenye akaunti zao na wao wenyewe ndio waondoke wavunje.
Ndio. Kwanza nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wako wa wilaya ya Hai 95% wamehama wenyewe. Jana tumeanza Tindigani. Tindigani katika kijiji ambacho wameitikia maelekezo na amri ya serikali, lakini na wao kujitimizia wajibu. Ndio kijiji ambacho nyumba zote 441 wamehama wenyewe, yote ni mapagale, wameshaondoka. Sasa hivi tunavunja yale mahame kwa ajili ya kuwaondoa. Kwa hiyo leo tutaanza Tindigani, tukitoka Tindigani tutamaliza Chemka, ili sasa na hawa kuwapa nafasi kanisa na nyumba zingine ambazo tayari wameshapata fedha. Kipindi tunarudi na ile mashine yetu, watakuwa tayari wameshapata nafasi, wamehama. Tunaamini hapa patakuwa pagale kama alivyosema baba mchungaji. Wameshawaita mafundi ili waendelee. Tunachowaomba wawaite mafundi wengi, wafanye kazi kwa haraka, waondoe mali zao, kwa sababu jambo hili linafanyika kwa muda.
Naitwa Joseph Simon Letayo, mwenyekiti wa kijiji cha Science Station. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ukiongozana na mwenyekiti nani mkuu wetu wa wilaya Hai, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tumepata fidia mzuri, manyumba tumejenga, maisha yanaendelea vizuri. Tumshukuru tu Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kweli tumepata maendeleo mazuri, watu wamejenga manyumba na zile nyumba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hazipo mfukoni, zipo hadharani. Mnaona kitongoji cha Rotol kiko pale hajafutika, kiko kitongoji cha Palestina kiko kule chini. Kwa ruhusa yako mheshimiwa, ukitaka kwenda kuiona, ukivuka tu ile reli inaenda uwanja wa Kia, mbele ya reli hiyo kuna manyumba mengi yamejengwa kama haya, mengi tu yapo, ni mengi, watu wamejenga, watu wamechukua hela, na kwa tumechukua fursa hiyo, kulikuwa kuna maeneo ya kijiji tumewagaia wale wananchi ambao wanaohitaji, na ndio maana mnayoona pale, na kuna wengine ambao kwa kesho kutwa mkuu wa wilaya anajua kwamba kesho kutwa tunawapa wale wengine ambao wamepata fidia kidogo, ambao kijiji na maeneo kidogo ya kuwamegea. Pale kuna changamoto za maji, umeme, lakini serikali ya nani mkuu wetu wa wilaya juzi amekaa na kamati yake ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo anasema kwamba kuanzia tarehe 29 tutaweza kupata maji pale na umeme.
Kwanza mara ya kwanza tulikuwa tunaumia kwa sababu tulikuwa tunawaza tutafanyaje, tutaenda wapi. Lakini tukaja kusikia huruma za mama kwamba pamoja na nyinyi ni wavamizi bado atatufidia, tutaondoka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi siwezi kuongea sana kwa mambo Mama Samia aliyotufanyia au huruma aliyotupa. Labda ukitoka hapa na waandishi wako wa habari upite kwenye yale makazi mapya pale tulioko. Hakika na waliopita wakabomoa huku wameangalia nyumba zilizobomolewa na muende mkaangalia na nyumba tulizojenga. Kwa sababu wote zilizobomolewa huku na zile zilizojengwa pale ndio sisi tuliotoka huku tukaenda pale. Embu nendeni pale mkashuhudie vitu vya ajabu. Hakuna mtu ambaye hataambiwa lolote. Yaani macho yako yenyewe utaona. Tunamshukuru sana Rais Samia, tunashukuru uongozi wa wilaya kwa sababu kwanza DC wetu alikuja kirafiki sana, akawa anapita nyumba hadi nyumba.